Tuko pamoja. Asante sana. Tuko pamoja.
Ndicho kitambulisho cha chama kipya cha Jubilee kitakachozaliwa siku ya Jumamosi baada ya kuvunjwa kwa vyama tanzu 13 vya muungano wa Jubilee. Ni uzinduzi unaotarajiwa kuwavutia hata magavana na wabunge waliochaguliwa kwa tiketi ya vyama vilivyo katika muungano wa upinzani CORD. Angalau magavana watano na wabunge 31 wametangaza nia yao kuvuka sakafu. Wabunge 11 kutoka Pwani, 10 kutoka eneo la Magharibi, watano kutoka Kisii na 6 kutoka eneo la Kaskazini Mashariki wakihiari kuabiri dau la Jubilee. Kufikia sasa, magavana Salim Mvurya wa ODM, Simon Kachapin wa KANU, Hussein Dado wa Wiper, Ukur Yatani wa ODM na Issa Timamy wa UDF wamevutiwa na chama kipya cha Jubilee. Angalau wabunge wanane wa Pwani kati ya 11 wanaolengwa na Jubilee wamethibitisha kuhama kutoka mrengo wa CORD, wakiwemo Gideon Mung'aro, Mustafa Eid, Zainab Chidzuga, Khatib Mwashetani na Masud Mwahima waliochaguliwa kwa tiketi ya Chungwa. Peter Shehe wa FPK na wabunge wawili wa Lamu Julius Ndegwa na Sharif Athman wamehiari kuvitama vyama vya UDF na Kenya National Congress KNC mtawalia na watatetea nyadhifa zao kwa tiketi ya Jubilee. Nao wabunge watano kutoka eneo la Kisii pia wanatarajiwa kuvuka sakafu kutoka muungano wa CORD, akiwemo Samuel Aramo wa Nakuru Magharibi, na kutoka Kaskazini Mashariki wabunge sita akiwemo seneta mmoja pia wamo mbioni kuondoka muungano wa CORD na kujiunga na chama kipya cha Jubilee. Hawa ni pamoja na wabunge wa kaunti ya Wajir ambapo ODM ilitawala katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Wabunge wanne wa eneo la Mashariki pia wamehiari kulitema Chungwa na kuhamia Jubilee, wawili kutoka kaunti ya Meru na wawili pia kutoka kaunti ya Marsabit. Taswira sawa ikibainika katika eneo la Magharibi ambayo pia ni ngome ya kisiasa ya muungano wa CORD. Kando na John Waluke wa Sirisia aliyechaguliwa kwa tiketi ya ODM, wabunge wengine waliohiari kujiunga na Jubilee walichaguliwa kwa tiketi ya New Ford Kenya au chama cha UDF, wakati huo kikiongozwa na Musalia Mudavadi.
Naamini mwaka wa 2017 mtanipigia kwa chama ya serikali, chama ya Jubilee.
Hata hivyo, wakosoaji wamedai wabunge hao wanaohamia Jubilee wanafanya hivyo kwa sababu zao za kibinafsi na uamuzi wao sio msimamo wa wapiga kura katika maeneo bunge yao. Aidha, wakosoaji wakiwapa changamoto wavuke sakafu mzima mzima na chaguzi ndogo kuandaliwa katika maeneo bunge yao kwa mujibu wa sheria. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.